Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bwana Ali. Ai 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 ai, kikao cha leo kidogo kina majonzi hivi.
Kwa nini? Nini tatizo? Nini tatizo Juma? Kuna kitu gani kicho?
Wewe hujapitia kwenye akaunti yako ya Instagram toka juzi jana na leo?
Sijaangalia, mimi naangalia angalia vitu vingine. Kuna tatizo? Kwani wamekuhack?
Jackie katublock bwana, mimi na wewe.
Jackie.
Jacqueline WOLPER katublock mimi na wewe.
Kwa hiyo sasa hivi nikiangalia Jackie sasa hivi nimekula bonge la pini.
Umpate vitenge uoni wala uone Jackie mule ndani.
Maparashuti sasa hivi hamna kuyaona.
Hakuna kwa uwezi kuyaona tena. Yaani huwezi kuona vitu vya sababu ndio mimi na wewe hatujui, lakini nilimtafuta Jackie, nikamwambia ndugu yangu, kwa nini kutublock sisi familia bwana?
Kisa na sababu kilichofanya Jackie atu block. Okay.
Kwa hiyo tublock. Akanambia nyie kwa nini mnizungumzie mimi na mimba wakati mimi sina mimba?
Kwa hiyo
Nikamwambia hivi sasa sisi tukajua like sisi familia, sisi tushazoeana vitu vya kawaida. Kumbe sababu ndio hiyo. Sasa ungetuambia namba za simu unazo, mimi sipendi Juma, unajua hivi na hivi.
unazo. Hao angekuja hata Insta direct anakuambia why.
Au Insta direct, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeona kaona kama tumemkosea yeye.
Sio Rich kusema labda kwa sababu mimi nimesema not strong, sijui wewe ukasema labda sijui amelegea, sijui.
Yote
Sio sababu hizo kweli?
pia inachangia. Umeshinda mdomo sana ndugu yangu, mdomo umezidi.
Bwana Rich tusame bana. Kama Bwana Rich tusame.
Ali kitu safi bwana. Wewe familia.
Hata Wolper ni mtu wa kuomba msamaha.
Na hata wewe pia ni kweli.
Hata Jackie tusame bana. Yaani kama tumewakwaza tunaomba mtusame jamani, tusame jamani.
Tusameheni. Tusamehe jamani.
Da.
Kikao kilizidi kilikolea.
Lakini mimi nimeona kawaida kumbe wamemind.
Na wamemind ndugu yangu. Unajua mimba sio kile.
Rich Mitindo familia moja.
Lakini nikwambie kitu kimoja, unajua wengine hawajawahi kushika kupata mtoto, umeelewa, kupata ujauzito.
Okay.
Kwa hiyo labda anafanya siri au vipi, kama anayo heri tunamwombea heri.
Ndio. Maana kama vile tumevujisha siri.
Kama tumevujisha siri, kama anayo tunamwombea heri ajifungue salama.
Lakini Rich mimi kanipigia kaniambia Jackie ana mimba.
Na mimi nimemwona aliniambia hana mimba, hana mimba.
Akasema ana mimba yeye. Kaniambia ana mimba.
Labda shida sio kwa Jackie, labda shida ipo kwa Rich.
Kwa Rich.
Maneno ambayo tumemwambia Rich. Rich kijana mwenzetu, too much money.
Tumemtania. Tumemtania.
Mtoto wa Fred Vunja Bei.
Lakini siku zote Rich iko strong, iko strong.
Rich is strong.
Na kama Jackie ana mimba manake Rich atakuwa ameonyesha nini mwanaume.
Ni mwanaume.
Kwa sababu wengi wamepita lakini wamechemka. Yeye kafanya kujaza kupiga gol.
Amechemka Rich.
ARISTOTE.
Kikao hiki kinatuletea shida ndugu yangu. Kikao. Kikao kizito.
Rich tusame bana, tusame Rich.
Hebu tusamehe. Sisi familia moja.
Rich. I say.
Vijana wa Fred Vunja Bei, too much money.
Sasa itakuwaje na tushapigwa bonge la kitasa?
Hali ya kawaida. Unajua Jackie ni mtu wetu, atatublock, atatu unblock bwana.
Ujue na sisi itatuasiri kusipoangalia yale maparashuti yale vile vitenge.
Nikwambie kitu kimoja.
Muda mwingine ujue account ya Jackie nayo inafurahisha furahisha.
Jackie tunakosa.
Tunapokaa bila kuangalia account yake kuna baadhi ya vitu tutamiss.
Nikwambie kitu kimoja. Jackie anatakiwa kuwepo kwenye kikao kwanza. Sababu Jackie ni mdau mkubwa wa kikao.
Yes. Mkubwa sana.
Kwa hiyo jambo la jamvi kuwepo jamvini Jackie kinamuhusu kikao.
Yes. Hebu tuwashe gari twende kwa Jackie.
Twende kwa Jackie kwanza.
Twende kwa Jackie. Tuwashe gari twende kwa Jackie. Yale mzungu kachakajua.
Kwa hiyo anakuja Tanzania, huyo dada anakuja. Umeona? Mtamuona tu.
Mambo ni mengi.
Kwanza hata akinaniliwa atashangaa tumejuaje. Atashangaa.
Hebu tu discuss issue ya WOLPER.
Jackie nasikia ana mimba kubwa tu.
Nasikia Jackie ana mimba.
Ana mimba.
Kwa hiyo mimba yake ni ya huyu Serengeti wake huyu.
Rich Mavoko. Eti Rich Mavoko. Huyu anaitwa nani huyu?
Huyu Richo Mitindo.
Rich Mitindo.
Naona kama Rich naye kama kazi kazi.
Takuwa.
Hata tembea yake not strong. Kweli. Kwa hiyo Rich kambebesha mimba.
Kaka pigwa na corona.
Kama yani Rich kambebesha nani mimba? Kwa hiyo Jackie ana mimba.
Jackie ana mimba kubwa sana kama sio kuzaliwa.
Na ukiangalia Jackie haonekani sana kwenye kamera kamera.
Anapost video za zamani.
Kwa hiyo Jackie ana mimba.
Ana mimba kubwa tu.
Ila ni jambo la kumpa ni kumpongeza, ni hongera.
Hongera kwa sababu 10 kwa mmoja watu wanatafuta watoto mpaka leo wapata.
Na ule urefu wake hawezi kujifungua kwa operation.
Hawezi kujifunga. Anasukuma.
Atajifungua vizuri, anasukuma tu kwa sababu Jackie mwili wake samenyooka.
Jackie anasukuma. Jackie anasukuma.
Kwenye kujifungua kwa Jackie anasukuma tu, hawezi.
Yaani manesi wakae mita 5 kutoka huku, kutoka yeye.
Yes, Jackie iko strong. Na urefu wake anajifungua vizuri tu.
Anajifungua vizuri. Kila la heri kwake.
Kama mke wangu, wanawake yani wanawake mwanamke akiwa mrefu kwenye kujifungua aka hamnaga shida.
Tunatakia. Mwanamke mkeo mrefu.
Kufanya kuslide tu. Ana slide. Kweli kabisa. Hongera kwa Jackie.
Jackie hongera yake kubwa.
Jackie ana mimba, ndio maana sasa hivi naona hata yani zile heka heka hamna.
Hakuna eka eka, yani kapunguza kidogo. Na ndio maana sasa ile mimba ile yule jamaa yetu yule. Nani tena sasa hizo tunadoboa? Yule jamaa yetu yule ndio anamlilia sasa yule. Tusiongee mambo mengi, si unamjua tabia yake.
Juma, tuache ile swali. Mimi najua yani tuongee tuko mimi na wewe. Issue ya Esma na Msizwa.
Hapo sikimbie. Hebu ni Juma, hebu tuko mimi na wewe. Hebu tuongee.
Ali bwana.
Sio ali, hebu tuongee hili swala hili.
Msizwa tena saizi.
Yaani kumbuka Juma, mimi nimeongea mambo mengi sana kwenye ile siku ya harusi. Kusema kama oh hajaoa sasa hivi kaolewa. Hebu kumbuka hayo maneno, lakini sasa hivi ghafla tunajua Msizwa kama vile kasambaratisha, kama kasambaratisha fulani hivi familia fulani hivi.
Sisi nikwambie kitu, sisi ni ndugu wa biharusi.
Hilo inafahamika.
Umeelewa?
Hilo inafahamika kabisa.
Kwa hiyo sisi alipo dada yetu na sisi tu tuko huko huko.
Lakini tupo huko huko. Lakini tatizo ni nini hapa? Nini kimetokea hapa katikati Juma?
Shida ya yule bwana mvaa vipensi, ndugu yangu wewe kwanza ushakuona wapi? Bwana harusi akavaa vipensi kama ijakunta. Kweli?
Msizwa.
Msizwa anavaa vipensi masaa 24.
Lakini ukiangalia Msizwa si gentleman, anaongea na kila mtu vizuri.
Aiwe gentleman. Sasa Msizwa na Petina ni gentleman. Hebu tuende tu nyuma.
Kipesa Msizwa anapitina ni maana pesa.
Kipesa sasa. Buwaza buba wote wale. Petina akipata ile pesa si unamjua shughuli zake.
Najua.
Yani hanaga kukopesha, hana roho mbaya.
Kwenye kujali Msizwa pamoja na Petina anaweza kujali.
Kujali familia. Petina pamoja.
Petina lazima awe namba moja kwa sababu pale ana damu yake, ana watoto.
Kwani wewe sikalioa? Msizwa naye sikaoa?
Sasa mbona Msizwa analalamika, anasema kama yani dada yetu palikuwepo na kiumbe kaki Aristote.
Anafanya. Unajua nikwambie kitu kimoja. Mapenzi yanatoka moyoni, sio usoni. Umeelewa vizuri? Esma aliolewa na yule kwa ajili ya hasira. Esma alikuwa anampenda bado Peti.
Ni kama kumkomoa.
Kama kumkomoa kwa anashindana, Peti alienda kumwaga yule mama mtu mzima yule.
Yes.
Kwa hiyo na yeye akaenda kuolewa.
Kwa hiyo sasa hivi alivyojirudia akaona Kwa hiyo aliyejirudi ni Esma au Msizwa?
Alijujua kwa nani?
Yaani aliyemwacha mwenzie.
Esma ndo kamwacha, mbona siku nyingi? Yaani wanaishi nyumba moja, Esma analala chini, Msizwa analala juu.
Wewe kweli?
Yeah.
Kwani walikuwa nyumba moja lakini wanaishi chumba moja.
Chumba kimoja halali. Sasa ndio utasema upendo. Kwa hiyo mwacheni Esma sasa hivi apate faraja ya roho. Yule ndio mwanaume wake kufa na kuzikana.
Wale ule na mumudu.
Na amerudiana sasa. Hakuna la watu.
Ila mimi nachokiomba Esma simprovoke sana Msizwa. Msizwa Mswahili akiamua kulipua anaweza kaongea maneno ya shombo.
Sasa wewe nikwambie kitu.
Msizwa Mswahili mimi namuogopa.
Usimuogope kwa sababu gani? Nikwambie kitu kimoja. Unajua huwezi kushindana na mwanamke.
Kweli. Anaaminika sana.
Mwanamke Aristotle. Mwanamke nikwambie kitu kimoja, anaweza kukupa neno kimoja tu. Wewe ukamweza maneno 100, akwambia tu neno moja. Una nini babu wewe?
Hebu Juma. Hebu mimi naomba uniache tuondoke bana.
Sasa sikasha kuzalilisha.
Tuondoke Juma, tuondoke bana.
Twende zetu bwana wewe.
Tuondoke bana. Tanasha vipi? Wewe unaona Tanasha? Wewe umeonaje? Ujio wake umeonaje?
Unajua Tanasha wana kama hajaja hivi. Kama tupo wenyewe tu Tanzania.
Attention ya Tanasha na attention ya Zari kuna vitu kidogo.
We Zari kiboko. Zari kiboko wewe.
Ingawa nimeona kakulipua.
Zari kiboko.
Kakulipua.
Bwana
Juma nimeona comment Zari kakulipua.
nikwambie.
Sasa alivyokulipua nikasema sasa rafiki yangu Juma kwa mdomo wote, Juma kwa kutaipu kote, mbona hamjibu?
Subiri, subiri.
Tatizo nini? Mbona hataki kumjibu Zari? Nini kilichokukuta?
Pale kwa Zari. Nikwambie kitu. Tulia sasa kwa DC.
Au umemuogopa?
Bana no, sijamuogopa.
Nini kilichofanya usimjibu Zari ni nini?
Ali unanijua mimi vizuri sana.
Lakini mimi nilikuwa nategemea utalipua kwa sababu umetuma kimdomo kwanza unacheka. Ukacheka sema Juma anakuja na lingine. Ghafla nikaona nini tatizo?
Zi. Sasa pale, sijui nikwambie.
Umemwogopa Juma.
No, sijamuogopa.
Nini tatizo?
Sasa pale, unajua nilikuwa nataka nije. Kidogo nikachezea chambo la mama Dangote. Mama Dangote akaniambia, mwache bwana Juma.
Mama amekwambia mpotezea.
Unajua mtu mzima afu yule mama yangu.
Kweli mama kama amekwambia kweli.
Kwa hiyo nikaeka heshima na hekima. Lakini Zari, mimi unajua mimi watu hawajanisoma.
Na nimehisi tu kuna kitu. Ila mama nampenda Zari.
Mama anampenda Zari.
Mama nampenda Zari. Nimegundua hicho kitu.
100% anampenda.
Hajataka umvunjie heshima.
Hajataka nivunjie heshima.
Kweli.
Alafu pili mimi nikwambie kitu.
Na umemheshimu kwa sababu ya mama. Isije kwa Dangote ungemlipua yule.
Sana zamani.
Wewe umeweza kupambana na Mange Kimambi.
Ya.
Umepambana na Mange Kimambi.
Kama nimeweza kupambana na Mange Kimambi.
Sasa ukishindwaje kupambana na Zari?
Yeye.
Na mimi nilikuwa najiuliza hiyo.
Wewe.
Kama Juma amepambana na Mange Kimambi, yani kapambana naye mwanzo hadi mwisho. Inakuwaje ashindwe kupambana na Zari?
Alafu Zari nikwambie kitu. Mimi na Zari tumebattle. Mimi na Zari tunaweza kukaa sehemu moja. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Zari anapenda story na mimi napenda story. Zari ni mtu ambaye aboi kukaa naye.
Ni kweli.
Yani Zari mtandale mtandale kabisa, yani ile nipe nikupe.
Ila na mkono kama paja. Kweli Juma, ongea tu ukweli.
Nikwambie kitu kimoja.
Ni mnene.
Shida ni moja. Shida point ni kwamba
Sijui yani ile filter kanunua, sijui yani ile nia kuedit sijui kanunua wapi, unajua yani hey, I say mambo ni mengi.
nikwambie kitu. Wewe unamjua Zari. Unamjua vizuri Zari.
Vizuri sana nishamtengeneza nywele.
Zari mimi nilikuwa kwenye kipindi. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza ile kutengeneza attention fulani. Unajua sometimes hawa wasanii wetu unajua kabisa hapa tukiwaambia hivi inakuwa hivi, na nilikuwa kazini.
Inakuwa hivi. Okay.
Lakini ile interview nyingi nilikuwa namsifia Zari.
Sema ndio imekuja tofauti, wa Mbeya wamechukua vile vipande vya kuchoma vile.
Vile vya kuchoma.
Ehe.
Zari, unajua Zari anapenda kusifiwa sana. Kama Zari hujamsifia ndio kama vile manake, na ukiona ameongea vile imemuuma.
Imemuuma. Imemuuma.
Imemuuma.
Umeelewa vizuri, lakini tupo poa sasa hivi.
Kweli eh?
Nimeongea naye Zari.
Ah, wewe sikiunganishi ni mama. Mama akipiga simu anambia mpoteze Jumalokole.
Licha ya mama, licha unajua nikwambia nitakufanya wewe, mimi naye tunajuana ARISTOTE tabia zetu.
Usinabii.
Tunajuana vizuri tu. Zari ile nilikuwa nasubiri wachambe wachambe chambe afu nije nimposti Zari. Pap! Makopa kama yote ni.